Chadema ni binadamu kama ambavyo wewe ni binadamu. Chadema wanakosea, wewe sahisha. Yaani mimi ukiniuliza.
Katika social media pamoja na mitandao kadhaa tumesikia na kuona majadiliano mengi sana yanaendelea kuhusiana kwanza na mwaliko uliotolewa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwenda kuhudhuria mkutano mkuu wa wanawake ambao unasherehekea maadhimisho ya wanawake duniani kama tunavyoelewa, ambao utafanyika tarehe 8, siku mbili kuanzia leo. Na hii imezusha mjadala mkubwa sana kwa Watanzania katika mitandao ya jamii. Nazungumzia kwa nini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye vile vile ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania kwenda kuhudhuria au kuwa mgeni rasmi katika Baraza la Wanawake la Chadema, na mwenyekiti wa chama cha Chadema Taifa Freeman Mbowe, yeye mwenyewe binafsi ametoa taarifa hiyo kwa wanachama na Watanzania kwamba watamkaribisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Moshi hapo katika nchi ya Tanzania. Hichi kikao kinafanyika Tanzania pale katika mji wa Moshi, nafikiri katika mkoa wa Kilimanjaro. Na yeye mwenyewe mwenyekiti wa Chadema atakuweko pale kumpokea na kwenda naye katika sherehe hizo ambazo zimeandaliwa na kina mama wa Chadema. Na kumekuwepo na majadiliano marefu sana ambayo American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV tumefuatilia kwa karibu sana, na tumeyasikiliza maongezi haya kwa wanachama na wasio wanachama wa Chadema na vile vile baadhi ya wafuasi na wanachama wa CCM nao wametoa maoni yao kuhusiana na hili suala. Lakini ukiangalia kwa karibu zaidi kazi kubwa ambayo inafanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye lazima tukumbuke kwamba ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, anajaribu kuwaleta Watanzania wote wa vyama vyote vya kisiasa, hususan hiki chama kikuu cha upinzani Tanzania karibu kabisa, na yupo katika mazungumzo ambayo yanajadili yale yote yaliyotokea nyuma huko na kujaribu kuyaleta sasa, kujaribu kutatua matatizo yote yaliyotokea nyuma. Lakini kumekuwa na mtazamo tofauti ya Watanzania wakizungumza ya kwamba hawaoni umuhimu na upinzani wa kisiasa kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kumwalika Mama Samia. Lakini wengi wetu, ikiwa mojawapo mimi nimetofautiana nao kwa sababu ninaunga mkono juhudi zinazofanywa na Mama Samia Suluhu Hassan za kuwaleta Watanzania pamoja, kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni rais wetu sisi wa Tanzania. Ni lazima tuangalie ya kwamba haya juhudi zote hizi ambazo zinafanywa katika pande zote mbili za Chadema na vile vile katika serikali ya Jamhuri ya Muungano Tanzania na vile vile viongozi wakuu watendaji wa Chama cha Mapinduzi, ni kuhakikisha ya kwamba kuna kuwepo na amani na utulivu ili serikali iweze kuongoza na kuitawala nchi na kuleta maendeleo kwa wananchi wake wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo basi, malumbano haya au majadiliano haya yamekuwa ni marefu sana, yameleta hisia tofauti sana na yamekuwa yakifikia katika kiwango vile vile cha kuwaalika baadhi ya Viongozi wakuu wa chama cha Chadema tumewasikiliza kama Peter Msigwa, tumemsikiliza akiongea na akijibu maswali kadhaa kuhusiana na maamuzi yaliyofikiwa na umuhimu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhudhuria sherehe hiyo. Ametoa maelekezo majibu mazuri sana. Kwa hiyo basi, American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV tumejaribu kufuatilia kama nilivyoanza mwanzo, ni kitu gani hasa kitazaa kuhusiana na ujio wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika sherehe ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo cha kusherekea sikukuu ya wanawake duniani. Je, hii ni sehemu ambayo itaendelea kujenga imani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kile anachokifanya kurudisha heshima na hadhi ya nchi yetu ya Tanzania ambayo ilikuwa imejengwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tunafanya tu, niseme tu, udadisi huu na kufuatilia kwa karibu na kuwasikia Watanzania ambao wanalizungumzia suala hili, na tutaona mafanikio katika siku zijazo za baadaye, ni kitu gani zaidi kitatokea na maamuzi gani yatafanyika ili kuhakikisha kwamba anachokifanya rais huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kina dhamira ya kuwaunganisha Watanzania na kuwafanya wawe taifa moja la watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Peace.